Niombee.
Haya, funga macho.
Hapana, funga wa kwanza.
Hmm?
Funga wa kwanza.
Hapana.
Nionyeshe.
Si nimefunga.
Hivyo.
Mpaka tuende home.
Sawa, acha mimi nifunge.
Sawa.
Anza.
Heavenly Father.
Ngoja, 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 ngoja.
Nini? Kwani hutaki maombi? Acha acha hata nitoe kofia.
Anko. Anko.
Heavenly Father, I come before you this evening.
Anko unanichoma.
I'm praying for this son that he might Unatoroka wewe?
Anko.
Hello beautiful people. Thank you so much again. Sitawahi choka kuwa appreciate kusema thank you for your subscription plus inaitwa kidole ni gumba. Kulike. We my family, nimechoka, punda amechoka. Otherwise wanasemaga punda akishachoka amepata, bora mzigo ifike, hata kama punda itachoka. So guys, again, sijachoka kutafuta these guys. Before anything else, acha tuombe. Heavenly Father, we thank you so much for this evening. I know the weather is so much chilly. I'm praying for this family that is watching. That those people who have got health problems, I'm praying so that you can heal them in your mighty way. There are those people who are faced with drought. I'm praying so that God, you can provide food so that they can know that you are the only provider. Heavenly Father, we thank you for this day. It is in Jesus' name I pray and believe. So guys, ile story bado ndo tunaendelea kuinvestigate whereby wale watoto, ule mzae bado ana try kunipigia simu daily, ananiambia kindly afande X nitafutia hawa watoto juu after yeye kuomba that day walidisappear. Unajua hata kama mtoto wako ni wazimu, ungependa hata at least umuone. Hata kama ni mlevi, unapenda tu at least umuone. Hakuna mzazi huwa anakataa kuona watoto wake. So tunaweza tu bado tembea na sijachoka kuendelea kutafuta. Juu places kama hizi unapata wazimu ama mlevi amelala, lakini the little lady sijui, unajua hii world ya saa hii ni very tricky, siwezi jua wako wapi, but I'm praying so much, huwa naomba daily that one day naweza wakuta. So that's why tuko kwa mission ya kutafuta, kuwe na mvua kuwe na jua, mi najua kwa hii dunia lazima kuwa na mzazi anapitia the problems that huyu baba anapitia. Imagine you are a parent, mtoto wako amekuwa mlevi, we ni mzazi, mtoto wako amekuwa wazimu, we ni mzazi, kuna mtoto wako msichana kwanza, msichana, imagine akusikizi, ni kichwa ngumu. I'm praying so hard that nisaidie this dad. Nikishamsaidia kupata watoto wake, then najua Mungu atafanya hata kwenu. For the person that is facing the same challenges, najua God atafungua njia. That's why niko hapa kwa hii mission, na by the way sitatoka hapa, hata kama itabidi hata mimi nianze kuwa watchman ukaakaa hizi maarea nijue mahali watoto walienda, nitafanya. Sitatenga, but I'll do. I'm praying so that I can find them, na bado nyinyi niwaombe, sitawasahau. So this area ndio tulikuwa last time. Unajua time watu wanapatana place moja, hiyo ni kama homestead, watu hawezi sahau, so they will be here each and every time. Tutakuwa wakirudi hapa wakiconfirm kama kuna food ama kuna kitu waliacha. Watu wangu, si nimechoka. Kuna ka place hapa inakaa bedroom. Baba's bedroom. Hii si baba's bedroom. Na hapa sasa mtu anaweza kuwa anaingilia wapi? Si inakaa bedroom direct. Hii zinakaa bedroom. Inakaa bedroom. Lakini nashinda anaweza kuwa anapitia wapi? My target is nipate mtu mmoja.
Who can be sleeping here? This is the place. Nini inashtua? Nyonde. Si mi si muoga, ni vile tu nakuwanga very very cautious eh. Lazima nijue what is happening around mimi. Kama afande kuna training tunaendaga whereby lazima ujue what is going on around you. Guys, hapa mtu anaweza kaa vizuri ama alale. I think wazimu anaweza kuwa analala hapa. I don't know why roho inaniambia nitafuta hawa watu kwa msitu. Juu last time kale kasichana kalilia kakuja kwa msitu. So this time round nimekuja kuwatafuta kwa msitu. Maybe mi instincts zangu hazijainidanganya. Lazima kuwe na mtu mmoja hapa. Lazima. It's either mlevi, lakini mlevi si anapatikana kwa nini? Mlevi anapatikana kwa bar. Ni bar ama ni club? Hapa tu naona mawe. Sasa mawe. Oh, kunaweza kuwa na karatasi ya mkate hapa. Anaweza kuwa anakulia mkate hapa alafu anaenda hustle. Wazimu anaendanga hustle by the way. Mkate. Haya, kuna sabuni. Eh? Wazimu anaweza kuwa anaoga. Mi kitu na believe ule girl child hawezi kuwa hapa. Juu ni kichwa ngumu maybe, na nilikuwa nasikia anavuta hizo vitu zake. Kuvuta sijui oris, sijui bangi. Imagine katoto kadogo kama hako kanavuta bangi. Guys, we need to pray for these people. Hiyo ni example ya bad example. It's a good example for bad example. Kuna some parents wenye pitia shida. So guys, we really need to pray. Hii dunia imegeuka imekuwa kitu ingine, si dunia tena. Na leo lazima nitafute. Sitachoka, na si leo peke yake. I'll do this thing. Ni kama ni my passion. Guys, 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 hapa sidhani kama kuna mtu anaweza ingia hapa, hata hakuna space ya mtu kuingia. Na hii inakaa Riko. Riko ni place mahali mtu anaweza pikia. Hapo sioni hopes. Hapo sioni hopes. Sitachoka. Lazima nifanye kazi. Na watu huku nikawa wanapenda mkate. Watu wanapenda mkate sana huku. Ni karatasi ya mkate. We, noma. Na leo ni kama kuna kabaridi. Nyinyi mnasikia baridi hapo? We, I feel like giving up or giving in, but I won't give in. Lazima ni find one of these family member. At least atuambie shida inaweza kuwa wapi, because I'm trying to figure out hata kama ni kurogwa, hata kama ni nini. Imekuwa too much. Three souls at the same time. Hii haiwezekani. Guys, hii baridi leo nasikia ni kama mbavu zangu zinataka kitu moto kama kakahawa hivi. Nataka sasa nifanye kazi kwanza. Let me just work very hard, nisaidie udadi, alafu next it will be you. Just believe that the moment tukimaliza hii mission, next person mwenye atasaidika ni wewe, because nothing under this sun inaweza shinda Mungu, because our God is not dead. Ngoja guys, have you seen that person? Mnamwona? Guys, mnamwona? Finally, finally.
Ai, ai. Ah, Kipchoge man. Ndio bao. Ah, ndivyo tufunga Kipchoge. Ah.
Oh.
Ndio. Bao, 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 bao.
Niaje?
Bao.
Niaje?
Bao. Ah, game imeisha. Ah, tungetoka draw. Ah, aje sasa. Ah, sasa nibebe mogoka yangu.
Wewe unaona bao wapi?
Nina ikalale. Game imeisha aje?
We, kwani hiyo TV yako iko wapi?
Haijaisha. Si ndio hii?
Hai, Jesus Christ.
55. Niko na pesa buda.
55 nini?
Jesus Christ. What are you talking about?
Hii.
Unasema nini?
Kuja uone.
Nini? Ni nini naona?
Unakaa mwizi.
Sasa mimi na wewe nakaa mwizi.
Umetumwa unibie.
Nani?
Umetumwa unibie wewe.
Nimetumwa na nani? Eh? 55. Sasa 55 ni nini?
Ah.
55.
Game imeisha haraka.
We, ni TV gani iko hapa juu naangalia?
Ndio hii game.
Unaona hapo juu? Hapo juu ni kwa Mungu.
Eh?
Hapo juu.
Eh?
Ni kwa eh? Hapo ni kwa Mungu, hakuna TV kwa hapa.
Ndio hii TV, niko na pesa.
Jesus Christ. Heavenly Father, saidia mtoto wako.
Cheki.
Nini?
TV 55.
TV iko wapi? Iko wapi?
Ndio hii.
TV.
Ona ona.
Oh, unasema 55 inch?
Eh.
Kai. Ni ulipewa nini wewe? Umekuwa wapi hizi siku zote?
Mimi?
Eh, pesa gani?
Eh, niko na pesa. He.
Sasa unaniambia 50
Wadhani hivi TV ni ya shilingi 2. Yaani maskini, niko na pesa.
Jesus Christ. Sasa nani amefanyia huyu hivi? Mawe ni za nini?
Ndizo pesa. Nilikuwa nimeziangusha hapa.
Pesa. Sasa eh?
Diabet. Nilikuwa nimebet.
Uko umebet?
Eh.
Wewe ni gambler.
Kwa tumeziweka hapa.
Uko sawa kweli?
Anko, guy. Anko.
Ango wako ako wapi?
Ndio hii TV. Kama si wewe singeona hiyo game ya Man City na Liverpool.
Eh?
Kipchoge amepiga hiyo mpira ikaingia ndani.
Wewe, ngoja. Kipchoge sasa ni nani? Kipchoge ni yule mwenye anakimbiaga.
Eh?
Kipchoge ni ako wapi?
Anko. Anko.
Ako? Ango mgani?
Anko umeenda? Ah, anko, ni aje?
We, tuende home.
Anko.
Oya.
Mbona anko unaenda?
Sasa unaenda wapi?
Utakuja kesho kwangu?
Eh, turudi hivi. Si tunaenda home. Tunaenda home bro. Hmm? Na
Na usinishike shike.
mimi nimeambiwa na babako nikutafuta.
Takupiga mara ya kichwa.
Mimi nishazoea mawe.
Umetumwa unibie, niko na pesa na niko na gari.
Uko na gari yako iko wapi?
Yaani maskini. Ndio hiyo funguo.
Funguo gani? Mimi sioni funguo. Mimi naona vidole basi.
Chagio gio gio.
Jesus Christ. Hai. Mungu wa Musa, saidia mtoto wako. Hii ni gari sasa. Hmm?
Scramble, scramble, scramble. Fuck. Gari ukae hapo. Acha hadi nifunge gate.
Jesus Christ.
Ni gari yangu. Yaani masikio nakuja kunisumbua.
We Mungu, fanya miujiza. Mtoto arudi nyumbani. Jesus Christ. Oya. Kwani unakaa hapa? Eh?
Wewe ni mwizi.
Unakaa hapa? Mimi ni mwizi.
Nimejua wewe ni mwizi.
Aje?
Wewe ni mwizi. Umefunguaje gate?
Hapa ni kwako.
Umefunguaje mlango? Wewe ni mwizi. Nitakupiga mawe ya kichwa, wewe ni mwizi.
Wewe wacha wazimu bwana. Mimi nitakuwekelea fimbo, umesikia?
Wewe ni mwizi.
Mimi ni mwizi wa wapi?
Anko, anko.
Anko wako ako wapi? Hii ni shadow yako bwana.
Mbona anko hutaki kunihug?
What are you?
Anko. Mimi ni kijana wako anko.
Wewe rudi hapa bwana.
Anko.
Ama acha nichukue hata zile viboko nilikuwa naambiwa nichukue. Hmm?
Anko ni nini? Mbona unanitusi?
Mimi naona dawa. Oya.
Anko.
Hmm?
Lakini anko hujua kunifanyia vizuri. Anko kunifanyia vizuri.
Hujafanyiwa nini?
Anko mbona unanifanyia hivi?
Christ.
Wapi simu? Oh, niko na saa.
Cover this guy with your blood.
Iko wapi? Oh, ndo hii saa.
Saa iko wapi?
Yaani nimekaa hapa hivi siku mzima lakini anko hakuji.
Naweza kuongelesha?
Eh?
Naweza kuongelesha? Eh?
Eh?
Ati nye? Kwa hiyo usikii unasema nini wewe wazimu?
Eh.
Ati ye?
Anko kwani hakuji?
Wewe unaongelea ngumu gani?
Anko yangu ako na pesa.
Jesus Christ. Ulikuwa wapi siku zote?
Alinipeanga pesa.
Mimi nauliza ulikuwa wapi siku zote? Acha kuniambia alikupea pesa. Ah, ngumu gani uko na pesa sasa?
Pesa ndo hizi.
Eh? Huwezi kuwa unashinda hapa kwa msitu unaniambia uko na pesa.
Niko na pesa.
Hata umekonda, hata wewe hujakula. Eh?
Anko.
Wewe ulioga mwisho lini?
Anko ako na pesa. Alinipeanga pesa.
Hai, Jesus Christ, huyu wazimu utamsaidia aje?
Na akapeanga mamangu pesa.
Wewe unaongelea ngumu gani?
Anko yangu pesa.
Ako na nini? Pesa. Ah, hii imekusaidia aje na uko kwa msitu?
Mimi ni tajiri.
Tajiri ukiniambia ile mguu ni gari yako, hata si mguu. Hiyo ni part of tire.
Huoni mansion?
Imekata. Mansion gani?
Niko na mansion buda.
Wewe unalala chini ya kichaka unaniambia ni mansion.
Ndio mansion.
Wacha wazimu. Unajua wewe, mimi nataka turudi home.
Six bedroom.
Babako ako na stress mingi sana. Babako anakutafuta. Amenipigia simu.
Anko.
Ngoja achana anko. Mimi sioni huyo anko unaongelea.
Kwani anko? Leo anko akuji.
Eh? Anko mgani? Hebu simama bwana, twende hapo niambie huyu ni anko mgani niambie. Hmm? Hizi takataka zote hata wewe ndio umeleta hapa.
Hapana, tungoje anko.
Ako wapi?
Akuja nipee pesa. Niko njaa.
Mimi niko na swali, umekuwa wapi hizi siku zote?
Mimi.
Jesus Christ. Si waki huyu anijibu vizuri nielewe. Heavenly Father, cover this son with your blood.
Niko wapi? Eh.
Nini?
Anko ko.
Anko mgani?
Umeniibia anko yangu ndo kupeange pesa.
We? Huyu anko unaongelea anko mgani?
Kwa yangu mwenye ako na pesa.
Alikupea pesa?
Ananipeanga pesa.
Alikupea pesa? Mwisho mlipatana na anko wako lini?
Ananipeanga. Hai, kwani anko akuji? Anko.
Achana na anko wako, wewe niambie siku zote umekuwa wapi? Hmm? Juu baba yako amekuwa akinipigia simu.
Babangu.
Baba yako ile siku mliombewa, mlienda. Eh? Unajua mimi hata naweza kasirika.
Anko yangu.
Umekuwa ukiwatch hapa sijui TV.
Ayo, umeona hiyo game ya Liverpool na Man City
Game gani sasa? Leo ni siku gani?
leo?
Eh. Hata hujui siku. Una watch.
Jumapili, Ijumaa, Jumamosi, Jumasita,
Hati sijui. Eh. Jesus Christ. Kai. We, huyu ni mtoto wa mtu amefanyiwa hivi. Wewe unajielewa?
Jumatano, Jumatano,
Leo ni Jumatano. Yaani wewe tuko Friday unasema ni Jumatano.
Jumamosi. Anko.
Na ulikula nini? Ulikula nini jana?
Hmm? Anko.
Ulikula anko?
Anko anakuja. Anipee pesa.
Hiyo pesa unafanyiaga nini? Na sioni kitu, sioni duka hapa. Unafanyiaga nini hiyo pesa?
Pesa.
Mm.
Navuta bangi.
Oh, so kuna bangi unavutanga hapa? Inafanya unakuwa wazimu zaidi.
Ai. Uko na pesa tuende kwa kopro.
Kopro sasa ni nini?
Huyo. Maana ndo ananileteanga na mayelo yelo.
Kopro ni nani? Mayelo ni nini?
Unamweka hivi mkono, ona.
Sasa hakuna kitu hapa.
Kwa kama mimi.
Hii si ni ya kitambo. Sinaona tu ni iko black. Kwani uliwekewa nini hapa?
Hapana.
Nini iko hapa?
Huyu ndo ananiwekeanga mali.
So wewe si wazimu. Kwa hivyo unajua kitu inafanyika.
Mimi ni wazimu.
Si walikuwa wanasema wewe ni wazimu.
Anko. Anko.
Eh. Mwisho ulienda kanisa lini?
Eh?
Unakikumbuka vizuri ulienda kanisa lini mwisho?
Mwisho.
Mm.
Kesho.
Hadi kesho.
Eh, kesho.
Eh. Jesus Christ. Leo nafaa siku gani?
Muone hiyo siku. Hiyo.
Sasa kesho.
Eh.
Mimi hakuna mtu anajua kesho nini.
Mimi ndo nakupea story. Kesho niko kanisa.
Kesho kuna nini? Unaenda kesho kanisa?
Nilikuwa kesho.
Tulikuwa kesho kanisa.
Eh, wakati yenye mamangu alikuwa home.
Mimi naona tusaidiane. Kitu nafaa nikutafutie ni maziwa, ukunywe, bangi ipungue.
Pana
Hii si wazimu.
bangi.
Hmm?
Bangi nilijaribu mara moja.
So bado inakaa tu kwa kichwa. Unalala wapi hizi siku zote?
Anko. Kwa nyumba yangu.
Nyumba yako iko wapi?
Eh, lakini hiyo game, Kipchoge.
Jesus Christ.
Kama si Kipchoge, tungechukua hiyo kikombe.
Wewe leo lazima uende kwenu ulale huko. Unataka kutoroka? Hakuna mahali unaweza enda. Leo lazima uende kwenu. Babako afurahie, at least amerudisha mtoto. Hakuna mtu anaweza kuchukia. Ona vile umevaa viatu. Kwani wewe ni mtoto? Hmm? Vaa viatu vizuri. Ama hiyo ni nini unaona? Hata uoni. Mtu havangi hivyo slippers bwana. Wewe wazimu, mtu anavaa hivi.
Eh.
Acha nikuvalishe. Kwani umekuwa mtoto? You need to go back to your father. Hii mambo ya kuishi kwa msitu kama nyani haifai.
Pana.
So vaa viatu vizuri.
Anko.
Nani alikuroga wewe? Your dad has been looking for you.
Kwetu ni wapi?
Wewe unajua jina ya baba yako?
Bangu.
Wewe unajiita ng'ombe. Wewe unajua jina ya baba yako?
Babangu.
Yes, leo sikuachi kwa msitu. Leo lazima tuende kwenu.
Anko.
Lazima I will deliver you to your father. Yes, nyinyi watu mmesoma sana. Your brother is good, you are good, your sister is good.
Father.
Kwani mlirogwa na nani? Mliwaroga alikufa?
Nataka mbona ile mti?
Nataka
Nataka kwenda kukimbiza mang'ombe za Masai.
Wewe unaona ng'ombe za Masai hapa?
Ziko huko juu.
Ulikuwa unalisha ng'ombe za Masai?
Hapana.
Eh. Mimi sioni ng'ombe hapa.
Nenda kuzikimbiza.
Hakuna ng'ombe ishai kuja hapa.
Nenda kukaa nazo.
Since mimi nikuja hapa mimi sijaona ng'ombe.
Hao ndo marafiki wangu tunaenda
Wewe hata nafaa nikuombe.
Hapana.
Nafaa nikuombe.
Anko.
Simama tuombe.
Tuombe, hapana.
Tuombe.
Acha nipige magoti.
Tuombe na tuende home.
Niombe.
Haya, funga macho.
Hapana, funga wa kwanza.
Hmm?
Funga wa kwanza.
Hapana.
Nionyeshe.
Si nimefunga.
Hivyo.
Mpaka tuende home.
Sawa, acha mimi nifunge.
Sawa.
Anza. Ngoja, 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 ngoja.
Heavenly Father. Nini? Kwani hutaki maombi?
Anko.
Hata nitoe kofia.
Anko.
Heavenly Father, I come before you this
Anko, unanichoma.
I'm praying for this son that he might go.
Anko.
Unatoroka wewe?